Ameeleza katika wanawachuoni Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala, ash-shayatinu la tuawanu illa al-ashrar al-mushabbihin bihim, mashaitani huwa hawawasaidii isipokuwa wale watu waovu wanaojifananisha na wao, fi al-khabatha wan-najasa qawlan wa fi'lan wa i'tiqadan, katika uchafu wa maneno na matendo, na katika mambo machafu ya najisi na itikadi mbaya. Hawa ndio wanaoshirikiana nao, na hawa ndio wanaowapenda, na hawa ndio wanaowasaidia. Unaenda kwa shekhe, unamwambia shekhe, nimekuja kuombewa dua. Unafika anakwambia jina lako dada, unaitwa Zainab binti Rashid, una hali mbaya sana, ungechelewa kuja hapa ungekufa mapema. Anakutisha na maneno ya ajabu, unashangaa huyu shekhe amejuaje jina langu? Kweli huyu bwana ni mcha Mungu mkubwa kweli kweli. Huyo ni mchawi, huyo anafanya kazi na mashaitani. Na mashaitani walivyo, kila unavyozidi kufanya kufuru ndivyo wanavyozidi kukuhudumia, ndivyo wanavyozidi kuwa karibu na wewe. Kila unavyozidi kukufuru, waona unakwenda kwa shekhe akufanyie dua kwamba lete kondoo, alafu anamzika kondoo akiwa hai. Hakuna dua ya namna hiyo, hakuna dua ya namna hiyo. Mlete kuku, anamfunga kuku sanda akiwa hai mpaka anakufa. Hakuna dua ya namna hiyo. Unakwenda mwambia shekhe akuombee dua kwamba lete njiwa, anamchoma njiwa sindano, anamtoa damu njiwa akiwa hai, ili akuandikie wewe dua. Huyu ni mchawi, wala huyu sio shekhe, na hiyo sio dua, huo ni uchawi wa Kiarabu ambapo watu wengi hawajui. Katika watu wanaishi maisha mabaya na maisha magumu ni wachawi, kwa sababu Allah ameeleza, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, anayejiweka mbali na ukumbusho wangu basi mtu huyo atapata maisha ya dhiki. Kwa mchawi anaishi maisha ya dhiki kwa sababu anaishi maisha ya maelekezo ya kishaitani. Na wewe unapopenda kwenda kwa wachawi, lakini wewe unasema unakwenda kwa walimu, au sio walimu, hao ni wachawi. Kwa unapokwenda kwa hawa walimu, leo watakwambia lete hichi, kesho watakwambia lete kile, kesho kutwa watakwambia lete hichi. Matokeo yake utakuwa ni mtu unazunguka kwa walimu usiku na mchana, unaishi maisha ya dhiki. Hata ikitokea nyumbani kwako kuna kitu kimetokea kidogo, wewe utaona tayari umesharogwa, tayari umeshachezewa, tayari umeshaharibiwa maisha yako, kwa sababu umejiingiza katika maisha mabaya ya kwenda kwa wachawi. Alama nilizozitaja ni alama zilizothibiti kwa wengi katika walimu. Kuna ambao ukienda kwao hawakuulizi jina lako na jina la mamako, watakwambia tu aletwe mtoto mdogo, alafu yule mtoto ataambiwa aangalie ukutani, alafu pale ukutani kutakuwa na kiumbe kinampa maelekezo, na yule mganga au yule mwalimu anamwambia yule mtoto anakwambia nini huyo? Alafu yule mtoto anafikisha ule ujumbe anaopewa na yule sheitani. Hiyo ni njia pia wanaitumia hawa walimu wachawi. Lakini kuna njia nyingine wanaitumia ya kwenye kiganja. Nyoosha mkono wako, ukampa kiganja chako akakiangalia, alafu akakwambia. Na wakati mwingine anaweza kutumia kiganja chake yeye mwenyewe akakiangalia na akawa anakwambia. Wakati mwingine atatumia vijiwe kuvizungusha na kuvichezesha na akakuelezea yale unayoyataka. Wote hawa ni wachawi na ramli wamekufanyia. Na unapoenda kwa watu kama hawa, basi elewa kwamba dini yako imeshaharibika. Kama ulikuwa unaswali, ulikuwa hauswali. Swala yako Sio sahihi. Umekwenda kwa mganga, kwa mwalimu, yule mwalimu akakwambia niletee nguo yako uliyoivaa wakati wa hedhi, ndiyo dua yako itafanyika. Unakwenda wasubiria siku ukiingia kwenye ada yako, wachukua kile kitambara, ile nguo yako yenye ile damu ya hedhi, wampelekea. Hata kiakili inaweza kuwa dua kweli hiyo? Lakini wanakwenda mbali zaidi, watakuandikia dua kwenye mayai, watakwambia haya mayai kayatie kwenye moto. Hiyo sio dua, huo ni uchawi na huo ni ushirikina. Na jambo kama hili ukilifanya, basi elewa kwamba umeharibu Uislamu wako na umeiangamiza nafsi yako. Nukta nyingine katika nukta ya msingi ambayo nimeonelea niwatahadharishe na niwaambie kina mama wa Kiislamu ni kwamba wewe unapokuwa umekwenda kwa mchawi, basi elewa umeshirikiana na yule mchawi katika madhambi. Wenyewe wanasema mimi nahitajia kusomewa albadiri ya kinga, albadiri ya kinga. Sasa wewe unaposomewa albadiri ya kinga, maana yake wewe unapewa mashaitani ndio waje wakukinge, sio Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wewe uliyepewa hao mashaitani na yule aliyekupa, wote mko namna moja, na madhambi yenu namna moja, na wote mmetoka katika dini. Kwa nini ukaharibu dini? Umeibiwa, wasema nasoma albadiri kwa sababu nimeibiwa. Mwizi alioniibia awe mwehu ama afe, basi wewe uliyesoma na yule aliyesomewa wote mko namna moja katika madhambi. Hivyo ni jambo ambalo tutakikana Waislamu kujiweka nalo mbali na Waislamu kuliepuka jambo hili kwa kiasi kikubwa na cha hali ya juu. Katika yale ambayo pia nimekusudia kukukumbusheni kina mama na wanawake wa Kiislamu ambao nyinyi kwa sehemu kubwa ndio wateja wao, mnaenda sana kwa hawa walimu, mnaenda sana kwa hawa walimu, mnapoteza vitu vyenu vingi, wengine mpaka mnadhalilishwa sana, lakini mpaka kuingia katika fahisha, katika machafu, kwa sababu wale wataalamu wenyewe wanakuhimizeni kuyafanya mambo yale ambayo ni mambo mabaya. Uislamu umetufundisha sisi namna ya kujikinga na uchawi. Uislamu umetufundisha sisi namna ya kujikinga na uchawi. Kwa wewe Muislamu, fuata hizi njia ujikinge na uchawi kabla haujakupata. Na njia hizo pia zinaweza kukusaidia uchawi huo utakapokuwa umekupata. Lakini usikubali wewe ukaenda kuondoa uchawi kwa kutumia uchawi. Utaingia katika kufuru na utaingia katika madhambi makubwa zaidi ya yale uliyokuwa nayo katika madhara yaliyonayo katika mwili wako. Namna ya kujilinda na uchawi kabla haujakupata. Hii ni nukta. Nitaje baadhi ya vitu vya msingi ambavyo utavitumia wewe kujilinda na uchawi kabla ule uchawi haujakupata. Na ikitokea pia ule uchawi umekupata, Basi pia waweza ukatumia njia hizo na zingine pia, na Allah tabaraka wa taala akakusaidia na akakuondolea hayo yaliyokupata katika madhara ya kichawi. Ya kwanza katika njia za kujikinga na uchawi, atawakkulu ala Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ni kumwegemea na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako yote ukayawakilisha kwake, shida zako zote ukazielekeza kwake, na yeye Allah tabaraka wa taala ndio ukamtegemea katika maisha yako. Basi Allah tabaraka wa taala atakutosha na hakuna atakayeweza kukudhuru katika wachawi, na hakuna uchawi utakaoweza kukuathiri. Na hata ikitokea, Allah tabaraka wa taala atakupa taufiki ya kuondoa uchawi huo. Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza katika hadithi ya Ibn Abbas tuambia, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay' lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Tambua kuwa kama watakusanyika watu kwa lengo la kukudhuru, kwa lengo la kukunufaisha, hawana uwezo wa kukunufaisha ila kwa kiwango cha kuandikia Allah. Walau ijtama'u, na lau watakusanyika watu hao, ala an yadhurruka bi shay'in, wakaafikiana kukudhuru wewe kwa chochote katika madhara, lam yudhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, hawatakuwa na uwezo wa kukudhuru isipokuwa kwa kiwango ambacho cha madhara aliyokuandikia Allah tabaraka wa taala ya kupati. Kwa hiyo unapomtegemea Allah tabaraka wa taala, umeweka ngome kubwa na umeweka ulinzi uliokuwa madhubuti, na Allah tabaraka wa taala atakutosheleza katika kila jambo litakalokuwa linakupata katika maisha yako. Kwani Allah amesema katika Suratul Baqara, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wala wachawi hawana uwezo wa kudhuru kwa uchawi wao kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili linaloweza kukusaidia kujilinda na uchawi, al-iktharu min dhikri llah subhanahu wa ta'ala wa qira'ati al-Qur'an wal-istighfar wat-tasbih, ni kukithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala, kukithirisha kusoma Qur'ani, kukithirisha kufanya istighfari na tasbih na tahmid na tahlil. Hili ni jambo litakufanya wewe upate ulinzi na ukaribu wa Allah tabaraka wa taala, na Allah atakuondolea mengi katika matatizo kwa kule kumtaja kwako Allah tabaraka wa taala kwa wingi. Na jambo la tatu katika mambo yatakusaidia kujikinga na uchawi kabla haujakupata, albu'du anil maasi, ni kujiweka mbali na maasi. Ukawa wewe umejiweka mbali na maasi, hasatan alistimaa ila al-aghani, hasa hasa maasi ya kupenda kusikiliza miziki. Hili ni jambo linamkurubisha shaitani katika mwili wako kwa haraka zaidi. Unapofungulia mziki nyumbani kwako, unawakurubisha mashaitani waingie katika nyumba yako kwa haraka zaidi. Hivyo kuwa ni mtu mwenye kusoma Qur'an na nyumba yako ni nyumba inayosoma Qur'an, ili mashaitani wasipate nafasi ya kukaa katika mwili wako na nyumba yako. Jambo la nne, almuhafadhatu ala salati alfajri, ni mtu kudumu kuswali swala alfajiri kwa wakati. Kama ni mwanaume akaswali kwa jamaa, na kama ni mwanamke akaswalia nyumbani kwa wakati, kwani swala ya subhi inamfanya mtu awe katika hifadhi ya Allah tabaraka wa taala. Na jambo la tano, qira'atu suratul Baqara fil bait, kusoma nyumbani kwako suratul Baqara. Mtume alayhi salatu wassalam ametuhimiza Waislamu akatuambia, iqra'u suratul Baqara, someni suratul Baqara, Fa inna akhadhaha baraka, kuichukua hiyo ni baraka mkaisoma. Watarkaha hasratan, na kuiacha ni hasara, kunaangamiza, kuna wengizeni katika matatizo kuacha kusoma Suratul Baqara. Na wala hakuna batili inaweza kupambana na Suratul Baqara. Wala tastati'uha batala, wala hawezi kuisoma Suratul Baqara mtu akiwa ni mvivu, mtu ambaye hapendi kumtaja Allah tabaraka wa taala, mtu ambaye hajiweki karibu. Lakini pia wachawi hawaiwezi Suratul Baqara, wachawi hawaiwezi Suratul Baqara, watu wa batil, viumbe waovu hawaiwezi Suratul Baqara. Lakini mashaitani pia wanaikimbia nyumba inayosoma Suratul Baqara. Mtume amesema inna shaitana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi Suratul Baqara, mashaitani wanakimbia katika nyumba inayosomwa Suratul Baqara. Kwa hiyo katika kinga ya tano ya kujikinga na uchawi ni mtu kusoma Suratul Baqara nyumbani kwake. Na jambo la sita, muhafadhatu ala qira'ati almu'awwadhatayn fi sabahi wal masa, kujitahidi mtu akadumu kusoma mu'awadhatayn, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, asubuhi na jioni. Mtume alayhi salatu wassalam amelihimiza hilo na akatueleza kuwa ni ulinzi mkubwa mwanadamu anaupata kwa kusoma hizi muawadhatayn. Na jambo la saba ni mtu kukithirisha kusoma taawudh ambazo Mtume ameelekeza, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, hizo ukajitahidi kuzisoma asubuhi na jioni. Unapokwenda katika majumba, ukaingia katika nyumba fulani, soma hiyo nyumba, soma hiyo dua unapoingia katika hiyo nyumba au katika hiyo sehemu. Lakini pia kusoma, jambo la nane, kusoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara kuanzia amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Hizi pia ni ulinzi kwa Muislamu wa kumlinda na mambo ya kichawi. Na jambo la tisa ni kusoma Ayatul Kursi kabla ya kulala. Mtume ameeleza Ayatul Kursi pia ukisoma utapata ulinzi na hifadhi ya Allah mpaka asubuhi. Kwa hiyo jitahidi. Na jambo la 10 katika mambo yanasaidia pia kukufanya usipatwe na uchawi ni kula tende, kula tende saba za ajwa, ajwatul Madina. Asubuhi ukala hizo tende saba. Na ajwa ni katika tende ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezielezea juu ya ubora wake. Kwa ni tende nzuri zenye faida kwa sababu zinaondoa sumu ya uchawi. Kwa jitahidi kuzipata hizo tende na uwe unakula. Lakini pia jambo la 11 ni kujitahidi ukadumu na uradi wa asubuhi na jioni, adhkari za asubuhi na jioni, ukawa wasoma hizo adhkari kila siku. Hiyo pia ni sababu ya kupata ulinzi wa Allah tabaraka wa taala juu ya uchawi ambao watu wanakufanyia, ama kuna wachawi wanakufuatilia, ama kuna mtu amekusudia kukufanyia uchawi. Ni njia ya kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala na kupata ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala juu ya hawa wanaokukusudia wewe ama wanaikusudia familia yako kwa kuwafanyia familia yako uchawi. Haya ni yale ambayo nimejaliwa kuyafikisha kwenu katika mambo yanayohusiana na uchawi. Lengo ni kukutahadharisha wewe mama wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu, kujua kwamba uchawi ni jambo baya na mchawi ni mtu ambaye dhalimu li nafsi, ameidhulumu nafsi yake, lakini pia amewadhulumu na wenzake wale anaowafanyia uchawi.
Wewe usiwe karibu na mtu kama huyo na wala usishirikiane naye katika jambo. Na ama wale wachawi wa kienyeji ambao wanatumia vitu vya asili, vitu vichafu, wote hawa ni wachawi. Wanaotumia nazi ni wachawi, na wale wanaotumia kucha za maiti ni wachawi. Wote hawa jumla yao ni wachawi na wote ni makafiri. Kwa hivyo hairuhusiwi kwenda kwa watu hawa hata kwa kutafuta dawa za ugonjwa mwingine, hairuhusiwi kwenda kwao. Kwa haya niache muda huu uliobakia kwa maswali yatakayokuwa yamekusanywa na yale ambayo tutaweza